Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Mambo vipi mwanachomoza? Hii ni Command Your Day, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Karibu tena ndani ya mfululizo wa masomo mbalimbali ambayo yatakwenda kukubadilisha wewe fikra zako, lakini pia na kujengea mtazamo chanya ili uweze kuishinda siku yako. Kwa sababu kuna wakati mwingine bwana, usipoitamkia asubuhi yako ni vigumu sana kuweza kushinda majaribu. Usipotamkia kitu, if you don't speak for your day, you'll actually feel down. Na ukiwa down ni ngumu sana wewe kuweza kufanya vitu na vikaleta maana au impact kubwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka tujifunze kuhusiana na masuala mazima ya nini vya kuangalia au ni vitu gani vya kuangalia wakati unataka kuhamia kwenye nyumba ya kupanga. Mimi nataka nikufundishe na pengine najua na vingi vya kufundisha kwa namna fulani ambavyo mimi nimevicommand, kwa sababu najua maisha ndio haya na ni mchakato kidogo mpaka mtu aweze kufikia katika level fulani ya kujitegemea na kuwa na nyumba yake. Sasa kuna vitu kama vitano vya kuangalia wakati unataka kuhamia kwenye nyumba ya kupanga. Jambo la kwanza, lazima uangalie huduma za kijamii. Hakuna kitu kibaya kama kurupuka kuhamia ambayo huduma za kijamii bado hazijafika. Kwa nini nakwambia hivyo? Utakuta pengine hospitali iko mbali, barabara hazieleweki, hakuna kanisa. Mimi kitu cha kwanza ambacho huwa naangalia napokuwa nimekwenda kupanga ni huduma ya kikanisa, kwamba nitakapopanga, ninaposali patakuwa na urahisi wa kufika. Yaani ndio kitu ambacho wanakiangalia. Kwa hiyo naweza nisihame eneo fulani kwa sababu tu ya sehemu yangu ya kuhudumu au kusali ibada. Ni pengine itakuwa mbali zaidi. Kwa hiyo wanaangalia pia miundombinu kwamba nikipanga sehemu fulani nitakuwa nafika kwa uharaka au kwa wepesi, au pengine itanipa uzito mimi wa kutokusali Jumapili au kutokusali pengine katikati ya wiki. Kwa mimi wanaangalia pia hicho kitu. Hospitali pia ipo karibu, masoko pia yapo karibu, nikitaka kwenda sokoni, nikitaka kwenda dukani. Kuna mitaa mingine duka kulipata, duka tu lenyewe, yaani ni mpaka utembee mpaka utoke, na ukipata hilo duka yani haupati mahitaji yote. Sasa hii ni mtihani mkubwa sana. Kwa lazima uangalie miundombinu ipo. Kama endapo miundombinu hairidhishi, haipo, basi haupaswi kuhamia hilo eneo. Na mara nyingi madalali wa siku hizi wamekuwa kidogo sio waaminifu, kwa sababu atakwambia pengine labda twende nyumba ina kila kitu na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukimpigia simu kabla ya kufika atakwambia dakika 3, au pengine aseme mitandao ya kijamii pia wanaposti, wanashare kazi zao, dakika 3 tu na barabara. Sasa nenda hiyo dakika 3 au kilomita 1. Yaani kilomita 1 ukiona maana yake ujue ni kilomita 3. Ukiona pengine kilomita 3 basi ujue ni 6. Kwa hiyo kuna namna pia ambavyo wewe unaweza ukaangalia kigezo mojawapo cha kwenda kupanga katika nyumba fulani kwa kuzingatia swala la miundombinu. Kunafikika? Maduka yapo? Maduka muhimu yapo? Maduka ya dawa yapo? Hospitali je ipo karibu? Kuna makanisa, kuna misikiti. Lazima uangalie huduma zako wewe ambazo unazozihitaji zinapatikana, hususan za kijamii. Pengine kuna shule, kwa sababu wewe unaweza kuwa unahama alafu unawasumbua watoto wako. Yaani wewe ulikuhamia umewapenda wewe, lakini uangalie mazingira ya watoto wako. Sasa hapa nazungumzia kwa watu ambao wenye familia. Lazima uangalie, nikihamia kule hawa wanangu wataweza kupata access rahisi ya usafiri kwenda katika shule. Otherwise uhamishie eneo lilopo na eneo unalohamia kuna shule unayoipenda au yenye hadhi yako, sababu kila mtu anaangalia kile anachokiweza. Angalia miundo mbinu, hicho ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta unapata wakati mgumu mgumu sana sana sana. Kwa miundo mbinu ni swala la muhimu sana ambalo unapaswa kulizingatia. Lakini jambo lingine pia ambalo unatakiwa kulizingatia ni swala zima la usalama. Kuna maeneo mengine kiukweli, yani ukisema tu au ukitamka pengine, yani brand yake tayari imeshaharibika. Ukisema naishi sehemu fulani yani kwa sababu ile eneo tu sio salama, mtu moja kwa moja anaweza kuona wewe kama muhuni. Au pengine ukihamia tu alafu kaacha vitu ovyo ovyo, haukuti chochote. Vitu vyote ulivyohamia navyo vitakombwa, vitafagiwa, utaanza upya. Sasa ni heri utumie gharama kubwa kwenda sehemu ambayo utakuwa na uhakika wa usalama wa mali zako, hata kama ukisafiri miezi mitatu.
Sehemu zingine ukisafiri mwezi mmoja tu mambo yameharibika, unakuta pengine dirisha limechanwa, limewekewa staili zote, limepigwa tattoo zote, yani maeneo yote. Mpaka unajiuliza nilikuwa wapi hapa? Urahisi. Na mtu mwingine kwa sababu ya kodi ndogo aona ni bora akakae katika eneo ambalo ni hatarishi ili tu aweze kujibana. Lakini siku zote ni kwamba chochote ambacho kina bei ndogo huwa kina hasara mara mbili. Simaanishi pengine labda sio kila ambacho unachokichukua kwa bei ndogo hakiwezi kutunzwa vizuri na kikakufaa. Nazungumzia tu uhalisia. Lazima uchague eneo salama. Na hata hayo maeneo ambayo yanaonekana pengine yana hatari kidogo, kuna maeneo hayo kuna baadhi ya nyumba ziko salama, ila kidogo gharama yake iko tofauti. Ni vizuri sana ukazingatia na kufanyia kazi. Usalama wako ni muhimu sana, ili siku ukitoka pengine ghafla uwe na uhakika kwamba nimeondoka, lakini vitu vyangu viko salama. Kuna bwana mmoja ambaye alienda kuoga, alikuwa amepanga maeneo, tulipanga naye maeneo ya Shekilango. Alipoenda kuoga tu hivi, kwenda kuoga, TV hakuna, simu hakuna, feni hakuna, yani hakuna, karibia kila kitu. Na wakati huo siku iliyopita walinibia mimi laptop. Yaani amenibia mimi laptop, alafu siku inafuata akamwibia yeye vitu hivi. Sasa unaweza kuona mtaa ambao ulikuwa unaishi ulikuwa ni mtaa wa namna gani. Kwa kuna mitaa mingine ni hatari. Yaani ukiachia tu uzembe, mlango upo wazi, kitu hakipo. Kwa ni vizuri zaidi kama endapo utazingatia hili na kulifanyia kazi, kama endapo una mpango wa kuweza kuhamia sehemu mpya ambayo wewe unaona inakufaa. Lakini pia jambo lingine la msingi zaidi, angalia mazingira. Mazingira. Sio sana unahamia mbali ili watu wasikutafute. Jamani, maisha ni watu. Maisha ni watu. Mimi mwenyewe kuna muda nikasema kwamba si nataka nihamie mbali, nikapumzike, nikae huko, nikishakaa huko, yani ni experience tu mimi peke yangu. Sio binafsi, ni safari kama safari, it's a trip. Lakini mwisho wa siku nikashangaa nimevutwa tena, nimerudishwa tena kwenye mazingira ya huko. Kwa kuna mtu mwingine atahamia aende mbali. Aende mbali kama alivyosema ili aokoe tu fedha kiasi fulani, ili mwisho wa siku asisumbuliwe na watu wengine. Hii inaweza kugharimu sana, kwa sababu kuna mtu mwingine nauli tu ya kutoka anapokaa inaweza kafika mpaka 10,000, 20,000. Nauli sio tatizo. Swala ni kutumia pesa nyingi kutoka katika eneo lile lile kila siku na kwenda sehemu pengine la kazi au kukutana na jamii au na watu kadhaa. Hii haiko sawa. Angalia, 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 angalia mazingira yana umbali kiasi gani. Yaani sio kwa sababu nyumba ni nzuri sana siwezi kuiacha, yani kwa huku iliko inabidi mimi nikae huku huku. Angalia unatumia kiasi gani. Economize. Budget. Yaani nataka ukae mbali alafu tupostie sisi unaishi pazuri. Inakusaidia nini? Yaani mwisho wa siku wewe unateseka ni wewe, na sisi tunafurahia, of course unatuonyesha kwamba sasa unakaa sehemu nzuri, ni jambo jema, lakini mwisho wa siku inakutesa wewe kwa sababu kila siku unapata wakati mgumu, unapata stress. Ukikaa ukiamka tu, yaani kukikucha tu unaanza kupata stress. Sasa nitapata pale bajaji, si dada nitapata, wanagombania na nini na nini. Ni wewe mwenyewe umejifunga mazingira. Kwa hiyo jitahidi sana. Kuna watu wengine wanakaa mazingira ya uswahilini. Kwa hiyo unakaa uswahilini unategemea nini? Muziki ni kitu cha kawaida. Kila wakati sherehe. Kelele ni wimbo wa taifa katika eneo hilo. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu. Bwana umefungulia mziki mkubwa sana. Ni uswahilini. Hata akisema zifungwe redio, wataimba watu. Utawazuia? Hamna. Ni uswahilini. Kwa kuna mazingira mengine ukiishi lazima ukubaliane na hali halisi kwamba hapa nipo katika eneo fulani. Hili eneo limechangamka. Kwa hiyo siwezi mimi nikawazuia watu ambao wamezoea kuishi hivyo. Heri mimi nihame niwaache na mtaa wao, niende sehemu nyingine tofauti na pale nilipo. Mazingira. Nakaa sehemu kuna uchochoro mrefu sana. Unafikiri unatengeneza mazingira nini pale? Sikukabwa. Kwani wewe huoni? Don't be blinded when you are searching for a place to stay. Hakikisha sehemu unayokwenda inakuwa ni sehemu salama. Yaani kuna sehemu nyingine ukiwa unahamia lazima upite kwenye mlango wa mtu ndio upitishe vitu vyako. Yaani kila unaponunua kitu huyu anajua kwamba leo fulani kanunua kitu fulani. Ndio njia yenyewe yani. Yaani lazima upite pale. There is no another way. Haiwezekani bwana.
Lazima mtaa unaokaa au sehemu unaokaa kuwe na njia ya dharura au njia ya ziada. Huwezi kukaa sehemu eti kuna njia moja. Hata kama unakaa sehemu na njia moja, lazima utafute njia nyingine ya kuweza kuwa unapita. Huwezi ukapita njia moja kila siku. Sio kila mtu anakupenda wewe. Lazima uwe makini sana. Yaani kuwa makini mno wakati unafanya utaratibu wa kuhamia katika mazingira mapya. Kuwa makini. Itakusaidia sana. Jambo lingine la kuzingatia wakati unataka kupanga nyumba mpya au kuhamia katika mazingira mapya, hakikisha unatafuta eneo lenye hadhi fulani kulingana na uwezo wako. Hapa nazungumzia kipato. Usijilazimishe kupanga eneo ambalo wewe haulimudu ili tu unifurahishe mimi. Mimi nitafurahi, nitakupongeza, lakini mwisho wa siku, kesho na kesho kutwa utakayeumia ni wewe. Ukifika wakati wa kodi unatokwa na jasho, unaumia sana. Simaanishi pengine ni vibaya kuweza kujipima uwezo wako wa kiuchumi wa kuweza kupambana na kutafuta zaidi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda maisha mabaya. Kila mtu anapenda kuishi vizuri. Lakini kuna muda inabidi uwe na kiasi, uangalie uhalisia kwamba nikilipa kodi ya miezi 6 kwa kiasi hiki, hivi baada ya miezi 6 inakuwaje? Lazima uwe na sustainable mind. Yaani usiishie tu hapo kwamba usiishie tu miezi 6. Yaani fikiria hata baada ya miaka miwili mingapi. Kaa katika eneo lenye hadhi yako. Wewe sio popular, watu hawakufuatilii, you are not the spotlight. Unakaa sehemu nzuri. Sio vibaya kuishi eneo zuri, lakini lazima uangalie uhalisia na yafanya haya kwa manufaa gani? Kwa sababu kuna wakati mwingine watu ambao tayari ni kioo cha jamii wanakuwa na wakati mgumu sana wa kuishi maisha ambayo yanayoonekana kwenye TV au kwenye vyombo vya habari, kwa sababu tayari wameshajitambulisha kwa namna hiyo. Lakini wewe kama unaona pengine it's not a must, tunza pesa zako, weka akiba. Unakuta mtu huko mwenyewe eti unaishi chumba sebule, chumba, yani vyumba viwili, alafu hata wageni hawakutembeleagi. Unaondoka asubuhi, unarudi usiku, hakunaga mgeni. Sasa vyumba yote mawili ya nini? TV uangaliagi na nini na nini na nini nini. Panga chumba kimoja, tulia. Mambo ya kibada taratibu taratibu. Lakini utakiwi tu kufanya vitu kwa fun kwamba lazima niwe na space kubwa na nini na nini na nini. Hayo mambo yapo tu. Kuwa makini, kwa sababu mwisho wa siku ni vizuri zaidi kama endapo utaangalia hilo. Hey, kipato chako lazima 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 kiendane na eneo unaloishi. Kama una kipato kikubwa, ishi sehemu za hadhi, kwa sababu watu watakuangalia na kukushangaa wewe. Una nafasi kubwa, una hadhi kubwa, alafu unakaa sehemu ya ovyo ovyo. Hiki pia ni kitu kingine. Ishi hadhi yako. Na ndio maana pia kuna muda au kuna wakati Mungu akikubariki fedha, basi mtolee sadaka ya hadhi yako. Sio wewe umekuwa bukubuku tu mpaka kile kikapu kikikuona kinafanya bukubuku. Badilika, switch according to situations. Badilika, badilisha maisha yako, badilisha mtindo wako. Usifanye vitu kwa kuigaiga, usikurupuke, utajitesa bure na kujichosha. Kwa sababu wakati mwingine stress zinakuja kwa sababu ya wewe mwenyewe kuzitengeneza. Stress lazima ziwe na sababu, zinasababishwa. There must be a stressor for you to be stressed. So watch out your routine. Unafanya vitu gani? Ni muhimu sana. Jambo lingine la msingi ambalo unatakiwa kulizingatia wakati unakwenda kupanga ni kujaribu kutafuta historia ya eneo unalokwenda kupanga. Kuna maeneo mengine ukipanga, ndugu yangu, utashangaa upatagi hela. Yaani ufanikiwi na hamu ya Mungu inakata kabisa. Sasa kasema mbona siku hizi niko hivi? Eneo lilopo. Eneo lilopo. Yaani kuna eneo fulani ukihamia unashangaa vitu vimepunguka yani. Yaani madili haya hapa, kila kitu kipo hivi. Yaani wewe ukosi hela, ufanye sasa hama hapo ulipo, nenda sehemu nyingine. Na mara nyingi sehemu ambazo huwa zina mipenyo ya kifedha huwa zinakuwa finyu. Yaani kaeneo kadogo unatamani uhamie sehemu kubwa. Sasa hamia sehemu kubwa uone shughuli inaanza. Ni kweli tuna saa, lakini vitu vingine vinahitaji tu makini, vinahitaji pia mwongozo wa kiimani. Wewe unaamini nini? Waulize wanaoishi. Usimuulize mwenye nyumba, usimuulize dalali, muulize mpangaji wa pale, mwenyeji wa pale, hivi nyumba ikoje? Hii nyumba ndugu yangu watu wakaa baada ya siku mbili. Kwa hiyo jipange kiroho kwamba hapa kabla sijaingia inabidi nifunge.
Sio unaendaenda tu, utapigwa kofi moja utashangaa mambo hayaendi sawa. Historia ya eneo ambalo unakwenda kukaa, aliyeondoka kaondoka kwa sababu gani? Unaambiwa hapa aliyekuwa anakaa hapa amekaa miaka 5, baada ya kutoka hapa ameenda kujenga kwake. Unasema wow, what an inspirational story. Let me stay here for some hours or for some days, for some months, for yeah. Lakini sio tu unakwenda pup, unaanza kushangaa mambo hayaendi, kila kitu kimeganda, mpaka unajiuliza nini kimetokea? Au nimepuliziwa kitu? Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia wakati unakwenda kupanga katika maeneo ambayo unatamani kwenda. Zingatia hayo, yatakusaidia sana kupa mwongozo sahihi wa nini ambacho unapaswa kufanya ili mwisho wa siku usipotee. Mimi nakupenda sana, lakini najua na wewe pia unajipenda vya kutosha. Kwa hiyo angalia nini ambacho kinachokufaa ili usije kukurupuka na kwenda katika maeneo ambayo hayastahili na ukapata wakati mgumu sana. Naitwa Kalungu Psychomotive, nataka tufollow Instagram Chomoza News, lakini pia ni follow mimi Kalungu Psychomotive. Vile vile unaweza kusubscribe hapa na kushare content hii kwa mtu mwingine aweze kujifunza na kuweza kujua nini ambacho anapaswa kufanya ili mwisho wa siku asiweze kupata wakati mgumu sana wakati ambapo anahamia katika mazingira mapya anayoyakusudia. Lakini vile vile unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya simu 0755 25 60 39 kwa ajili ya maelezo zaidi ili iweze kusaidia. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. This is Command Your Day. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.